Karibu tena mtazamaji kwenye awamu yetu ya pili. Kipindi ni Safu ya Biashara, na katika awamu ya kwanza nilikueleza, kwenye awamu hii ya pili Bwana Ngure atakuwa anatupeleka na kutuonesha ni yepi ambayo yeye anafanya na compound yake. Na kama unavyoona tumeweza kuwa watatu, awali tulikuwa watu wawili, lakini idadi yetu imeweza kuongezeka. Lakini kabla sijampatia mgeni wetu nafasi ya kuweza kujitambulisha kwako, kumbuka mitandao yetu ya kijamii ni Faraja TV Kenya Facebook, na kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0703 339959. Karibuni tena kwenye kipindi.
Asante.
Asante.
Naam, na ningependa mtazamaji akaweze kukufahamu wewe ni nani.
Mtazamaji wa Faraja TV, mi naitwa Rea Wanjiku Mathenge na tuko hapa tunafanya our compound to be a micro compound, micro business compound.
Naam. Naam, Bwana Ngure, tueleze pengine, uliweza kutuambia wewe ni kielelezo. Mteja akikuja ama client wako akikuja, kijana ama msichana anataka kuanza biashara, huwa unamtembeza kwako akaweza kuona ni nini ambacho unafanya. Tueleze ni yepi ambayo umeamua kufanya compound yako iwe.
Asante. Kama nilikuwa nimeeleza hapo awali,
Naam.
one of the products ambao tunafanya ni research.
Naam.
So that mtu akikuja tukimweleza vile unaweza kufanya micro industry kwa compound yako, at least tunaweza kumuonyesha the kind of products ambao anaweza kuwa akifanya kwake. So ndio tulifikiria tuanze hii research na ile vitu which are available.
Naam.
What we are advocating is that there are many business that you can start ya value addition.
Naam.
Lakini kitu ni kuangalia what are the raw materials available around you. Kwa mfano, within where we are, tumekuwa na maembe mingi sana within the environment. Na tukaonelea kwamba tunaweza kufikiria hao watu wanaweza ku add value kwa hizo maembe.
Naam.
Tena within where we are, there are a lot of avocados. So when we are training people, tunaweza wa scan the environment, waangalie nini iko kwao na nini unaweza ku add value so that they make money. So for now, we are doing research on two products. Moja ni ya maembe, moja ni ya avocados.
Naam, kwa hivyo kwa faida tu ya mtazamaji unamaanisha kwamba nje yako umeifanya ikaweza kuwa ni biashara ya avocado na maembe. Lengo lako ama aim yako unataka ku add value. Nakumbuka uliweza kutueleza ni kuhusiana na value addition.
Value addition, yes.
Lengo lako una add value kupitia avocado na maembe. What do you aim to achieve? Ama
Objective yangu ni kueleza watu ya kwamba ile vitu ambao zinakuzwa huko kama na farmers, unaweza kuzichukua na add value and you'll make money, even more money than the farmers themselves.
aha,
Kwa mfano, kwa maembe unaweza kununua embe moja shilingi 10 na wakati ingine shilingi 20.
naam.
Lakini hiyo embe badala ya kuuza shilingi 20, wewe unaweza kufikiria ku add value kwa hiyo embe. Na hivyo ndivyo tumejaribu kudemonstrate. So we are doing the research already.
Naam.
Na we are demonstrating that badala ya kutengeneza, badala ya kuuza maembe, fikiria vile unaweza ku add value.
Aha.
Kama hapa tumeadd value ya maembe, tumepata clips,
Naam. Naam, naona kuna crisps hapo.
tumepata juice na tumepata roll hapa ya maembe ya juice ya snacks na mambo mingi.
Inakaa snacks.
Na ningetaka mwenzangu, kwa sababu ndio sana sana anafanya hii kazi, Lea aweze kudemonstrate kidogo tu what she's doing to add value.
Aha. Asante, karibu Lea kwenye ukaweze kutupeleka moja kwa moja tukaweze kujua ni yepi ambayo tunafaa kujua ama kupitia ku add value Kwa maembe tutapataje pengine crisps, tutapataje kuna hizi snacks, utaweza kutueleza ikiwa ni snacks ama si snacks, na kuna juice pia. Lakini kabla hujaweza kutupeleka katika huo mkondo, naona pia kuna avocado.
Yeah.
Tueleze avocado umeadd value pengine kwa njia ipi ambayo hatufahamu.
Okay.
Mhm,
Karibu mtazamaji.
mhm,
Kwa avocado, huwa saa zingine tunakula tu avocado kwa ikiwa matunda tu.
mhm, mhm. Naam.
But kwetu tumefikiria tufanye hiyo research, tuone kama inaweza toka kitu ingine ya kusaidia mtu ama we mwanabiashara ama mtu mwenye ako nyumbani, kuna kitu unaweza toa ingine apart from kukula avocado peke yake.
Mhm, mhm. Naam. Aha, aha.
So ya kwanza tumefanya, tumetoa hii avocado yake, tumetoa nyama yake hii ya ndani.
Mhm. Aha.
So hii nyama yake ya ndani tunaitoa na ndio hii sasa yenye tulitengeneza jana, alafu unapoda poda then ndio itoke kitu kama hii.
Mhm, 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 mhm.
Then ikishaisha hii unaishi unashinda ukipindua pindua ndio this green iishe.
Aha.
Alafu ikishaisha then after 3 to 4 days itakuwa imeturn kitu kama hii brownish.
Mhm, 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 mhm,
Okay, kwa mtu mwingine hawezi pendelea cause unaweza fikiria ni kitu baya.
mhm. Pia mimi nilikuwa nimeona kama ni kitu baya.
Yeah, huwezi cause it is 2 to 3 4 days ndio itaanza kutoka mafuta.
Ah, aha. Mhm,
Utaona mafuta ikitokea huku sides.
mhm, mhm.
Sasa hii mafuta nitatumia, oh, for now natumia kitambaa.
Aha,
Kitambaa, a white clean sheet like this one.
aha, aha. Naam.
Naweka ndani hii content, naiweka ndani.
Mhm, mhm,
Naiweka ndani then naifinyia kwa mahali kwa kaplate kama hii, kasahani kama hii.
mhm,
Ndio itarudi na alafu naisieve itoke mafuta kama hii.
mhm. Naam, kwa hivyo tunaona kwamba ile nyama ya ndani ama ile ambayo huwa tunakula, hiyo inatusaidia kuweza kutoa mafuta.
So, yeah. Yes.
Tuanze tu pengine polepole tu. Umeshatoa kwa ile nyama yako ukaweka kwenye hii sinia.
Tray, yeah.
Utageuza pengine kwa muda kiasi kipi ili ikaweza kugeuka rangi iwe nyeusi? Naona kama ni nyeusi ikiwa sikosei. Mm,
Okay, ukisha poda poda that hiyo pulp utashida ukipindua kwa masaa, kwa madakika.
mm, mm, mm,
Ukiona imeturn brownish hapa, unapindua ndio hii green ikuje juu tena.
mm, mm. Kwa hivyo haina muda specific, ni hadi ule wakati itakubali kubadilika rangi.
Yeah, inaenda 4 days, 4 to 5 days ndio hii iishe.
Ah, aha, aha,
I think naweza sema hii pulp iishe ikue, iache kukua hivi iko soft, ikue gumu kama hii.
mhm, aha, aha, iwe ngumu.
Sasa hii ni ngumu, imebaki tu kidogo, then ndio utaona after the fourth fifth day utaona ikianza kutoa mafuta huku kando kando.
Mm, mm, aha, mhm, mhm.
Yeah.
Umezungumzia kuponda ponda, unaponda na nini pengine? Na mkono ama?
Hapana, situmii mkono, natumia mwiko kwa saa hii.
Mm. Aha, aha,
Na sasa hii tray yangu ndio sinia ya kuponda podea nikishatoa hii nyama yake na kijiko.
aha.
Nitatoa alafu ni poda pode then niweke kwa tray kama hii.
Mhm, mhm, aha,
So nikiweka hapo nitakuwa nikipindua now and then, now and then for 4 days.
mhm, mhm, aha,
So ni kitu yenye huwezi acha tu hivyo, juu ukiacha utapata imeharibika.
mhm, mhm.
So that is the research we are doing.
Naam, na tumeweza kupata mafuta ambayo ni ya kupika. Pengine ingekuwa ni vizuri ni hatukuweza kukuarifu kitambo, tungeweza kuona chakula ambazo zinapikwa na mafuta ya avocado huwa zinakaa vipi. Lakini tukizungumzia yale mafuta, unatuchukua muda kiasi gani kuja na mafuta kama yale kutoka kutangia tulipoanza kugeuza geuza, pengine tukaponda ponda, ni muda kiasi kipi? Pengine wiki moja ama wiki mbili ili tukaweza kupata.
Tuseme after 5 days hii pulp ikisha iva ikuwe kama ianze kutoka mafuta, the fifth day utatoa mafuta yake na utayaona vile iko hivi.
Aha, aha, aha. Mhm, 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 mhm,
Ya, na italingana na ile avocado yenye umetumia. Kama tuseme kiasi kama hii ilikuwa kitu kama 20 avocados.
mhm, aha, mhm.
So inabidi utumie avocado nyingi ndio utoe mafuta mingi.
Ni avocado ambazo zimeiva ama ni avocado mbichi
Hii ni inatumia avocado yenye imeiva.
yenye imeiva?
Yeah.
Kwa hivyo mafuta hawezi tolewa na avocado ambayo ni mbichi.
Kwa bishi inaweza toka kama utakata hiyo avocado ikiwa green, ui crush kama carrots, then uanike mahali kuna hakuna jua mingi na hakuna baridi mingi.
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Then utarudi kuona inaanza tena kutoa mafuta 2 to 3 days still, then uifinywe na machine for kwa hiyo nafasi hiyo stage bado ndio tunaenda sasa.
Aha. Mhm. Kwa mfano, umefanya hii kuponda kwa muda kiasi gani pengine? Hii micro business yako ilianza kwa lini ama imechukua muda kiasi gani?
Okay. Hii mawazo ilinikujia last year.
Last year.
Tuseme kuanzia mwezi wa 10.
Mhm.
Hapo ndio ilinikujia, nikasoma, wacha niseme tu nilisoma kwa internet.
Mhm.
Sasa hapo niliingia nikaona si kusoma kutoka kwa picha za Kenya ama YouTube watu wa Kenya, nilisoma kutoka nje, watu wa nje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikaona vile wanafanya. So hii kitu ndio ili nikafikiria kwa nini mimi nisifanye na tuko na avocado hapa, nijaribu nione vile itakuwa.
Mhm. Najua kwamba pengine wewe ni kazi ambayo unafanya. Nikiangalia mafuta yale yetu naona kuna rangi tofauti. Kwa nini pengine kuna utofauti wa mafuta yale na haya mengine? Ni nini kinaweza kuwa pengine kimetokea?
Okay. Kwa hii mafuta, hii ni ya juzi, hii ni ya February.
Mhm. February this year.
Nilitoa ya this year February, so haijakaa sana.
Aha. Aha. Mhm.
Hii ni ya last year, mwezi wa 10, penye nilianzia.
Mhm. Mwaka. Mhm. Mhm.
So imekaa 6 months. Although tumeitumia, tumekula, na wakati tuliruka December, January, nikarudi tena nikachota kidogo nikapika nayo, ndio nione kama ile ladha yake ya kwanza ishabadilika, lakini bado iko vile vile.
Aha. Mhm. Naam. Mhm. Aha. Mhm. Kwa hivyo pengine unashuku expiry date ama preservation yake huwa ni inahitaji pengine ya kula ama
Preservation yake tu ni kama mafuta tu kawaida. Yeah.
hapa expiry date pengine.
Expiring date, that's still we are there.
Aha. Mhm.
Because this one imekaa for 6 months.
Mhm.
So tunataka tuone kama ikimaliza mwaka inaweza kuwa aje.
Aha. Aha.
So hii ya kwanza hii siwezi imaliza kabisa.
Mhm. Naam.
Yeah.
Kwa hivyo mtazamaji, tumeweza kuona kando tu na kukula ile avocado yetu, tunaweza kutoa mafuta ambayo ni ya kupika. Swali lingine pengine kwa mtazamaji pia ambaye anatazama, hakuna mahali ambapo tumeweza kuona tunahitaji jua. Hii process yetu yote haihitaji mahali popote jua. Hatufai kuanika chochote kwa jua ili pengine ikaweza kukauka na kuwa ngumu.
Mtazamaji, kwa hii content ya kutengeneza mafuta haufai kuanika kwa jua, kwa sababu jua itanyonya ile nguvu yake, nutrients zake za mafuta.
Mm. Mm. Aha. Aha. Mhm.
Inafaa kuwa mahali penye kuna temperature room yenye si joto sana na si baridi sana, ndio isikuje kuharibika.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Na kutoka hapo utaanza kuona ikitoa mafuta yenyewe.
Naam, asante kwa hilo. Tumeona njia moja ya kuadd value addition mtazamaji kwa avocado ni kupitia mafuta ambayo tumeweza kuona ni ya kupika na tumethibitishiwa na Bi Leah kwamba amepika mara mbili mara kadhaa na hakuna athari yoyote ambayo iliweza kutokea. Kando tu na ile avocado yetu ya kukula, tunaweza naona kwamba kuna jambo lingine ambalo umeweza kufanya. Tutakuwa tunamuonyesha mtazamaji ni njia gani ingine ya kuadd addition.
Okay, still kwa hii avocado kuna hii mbegu yake.
Naam. Aha.
Mbegu hii yake watu wengi huwa tunaitupa, unafikiria kupanda ama unaitupa tu hivyo.
Naam. Mhm. Naam.
Lakini kwa vile kuna watu wengi wako na matatizo ya calcium na nini, na tumefanya tu still research, tukaona hii mbegu yake iko na calcium mingi sana.
Aha. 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 Mhm.
Inasaidia watu wenye wako na shida ya joints,
Naam.
mafuta, yani the weight ya mtu ya mwili.
Mhm.
Hivyo inafanya ukuwe flexible ukiwa unaitumia kwa muda.
Aha. Mhm.
So nikachukua hii mbegu, nikatoa hii ngozi yake ya juu ikafanana kama hii.
Mhm. Mhm.
Hii haina mbegu ya juu, ni ngozi ya juu.
Aha. Aha.
So nikarudi nikachukua grater yangu, nimetumia hii grater kuigrate.
Mhm. Aha. Aha.
So imekuwa kitu kama hii, vile huwa tuna grate two carrots.
Mhm. Naam.
Then hii nitaiweka 3 to 4 days irudi ikauke.
Aha. Utaweka wapi kwa jua ama environment tu ni ile sawa tu nayo?
Ni ile tu, sitaiweka kwa jua kwa sababu tukiweka kwa jua nutrients yake itanyonywa na jua sana.
Mhm. Aha. Aha.
Yeah, so hii itakauka tu pole pole.
Mhm.
Then ikishakauka mwenyewe ukigusa na mikono hivi, hii ni wet kidogo, hii bado.
Aha. Mhm. Aha. Mhm.
Hii nitengeneza jana lakini bado. So itaenda kesho, kesho kutwa itaniambia imekauka.
Mhm. Aha.
After that nitachukua blender yangu, kawaida tu blender na glass yake.
Mhm.
So nitaweka ndani then ni blend.
Mhm.
Sorry. Na itatoka kitu kama hii. Itatoka powder kama hii sasa.
Aha. Aha.
Yeah.
Hiyo umeweka kwa umetueleza umeweka kwa blender, lazima uwe na ka blender angalau.
Yeah.
Utaweka zikiwa zimekauka, kisha ita blend, kisha itatoa.
Yeah, itatoa sasa ikishakauka vizuri ndio bread iweze kubread, ndio isibaki nini vitu kama unyefu unyefu kwa glass.
Mhm. Mhm. Mhm.
So inafaa ukibread inakuonyesha huku haina unyevu.
Mhm. Mhm.
Ni ile dust kabisa imekauka kabisa.
Aha. Nafikiri Bwana Ngure, hizi ni baadhi ya mashine ambazo ulikuwa unatueleza kwamba tunahitaji, lakini si mashine ambazo ni kubwa kwa kiasi kikubwa.
Exactly. Actually the research which is there, tunataka kujua hii wakati wa kucrush, do you have to crush na mkono, labor oriented, ama unaweza kutafuta machine ikusaidie kucrush?
Ah,
Ni hiyo ndio tunafanya, especially when it is not wakati haija kuwa ripe, ikiwa green, ikiwa what do you call it?
aha,
Yeah, kama haijaiva tunataka kutafuta hiyo machine ya kufanya hiyo kazi.
aha,
Then wakati tumetengeneza hii form mpaka ifike pale ianze kusqueeze, tunataka kutafuta machine ya kusqueeze hiyo badala ya kutumia hii kitambaa.
aha, aha, aha.
Tunataka kufikiria there must be a machine ambayo unaweza kuweka alafu una squeeze mafuta inatoka.
Mhm.
So those are the research now we are doing so that tujue ni machine gani na price ya hiyo machine ngapi.
Naam. Na tuithibitishie tu mtazamaji, si mashine ambazo ni kubwa, mbali tu ni mashine zile kidogo ambazo zitamsaidia asiweze kuhitaji nafasi ile kubwa, akaweza kutumia ile compound yake katika mahitaji ambayo ni ya kufanya biashara ndogo.
Kadogo ya.
Kwa hivyo tumeweza kuona njia moja ambayo Bilea, tunarudi kwako Bilea.
Yes.
Umeweza kutueleza kwamba kando tu na kule ile avocado, tunaweza kutoa powder ya avocado na tunaweza kutoa mafuta ya kupika. Tueleze pengine umuhimu ama wa poda kama hii ya avocado kwenye miili yetu ama kwenye maisha yetu.
Okay, umuhimu wa hii
Mm.
avocado powder inasaidia watu aged people, yani tuseme kila mtu, that is kila mtu isipokuwa tu mtoto mdogo.
Aha. Mm. Aha. Aha.
Mtoto mdogo naweza tu mwekea kadogo tu kwa uji maybe, lakini si sana.
Aha.
Inatumika kwa watu wazima kwa sababu watu wengi wako na shida ya arthritis, joints zinauma za miguu, unapata watu wanatelemka kwa stairs wanasema nini magoti inauma, sijui siwezi inama, siwezi fanya nini, mwili ni mzito.
Mhm. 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 Naam.
Inasaidia na niko na testimony ya this powder back 2022 from my mom.
Mhm. Aha. Aha. Naam. Aha.
So that's where nilipata kujua umuhimu wake.
Mhm. Mhm.
So this time ndio nimekuja sasa kutengeneza na at least nimeona ikisaidia hata watu wengi washanunua, tushawauzia na wanatuambia iko sawa.
Naam. Mhm. Naam. Aha. Mhm.
Yeah.
Nafikiri tu ni hayo kwa sasa kupitia avocado.
Yeah.
Na swali la mwisho kuhusiana na avocado ni kuna avocado type nyingi.
Yeah.
Pengine nyinyi mnatumia avocado type gani kufanya hii kazi ya kuadd value kwa tunda la avocado?
Okay, asante.
Mm.
Research yenye tumefanya sana, Hass avocado huwa inatoa mafuta mingi.
Mm. Mhm.
But kienyeji haitoi sana, iko ile 3%.
Aha. Aha.
Lakini kwa hii Hass iko na 7%.
Aha.
Lakini still tumefanya, nimekuwa nikijaribu, nimechanganya zote. Sasa zingine tunafanya hizo nini kienyeji tuko nazo kwa shamba, kando nione vile ita behave.
Naam. Aha. Mhm.
Lakini imekuwa tu ikitoa vizuri, lakini mafuta kidogo, si kama Hass.
Aha. Kwa hivyo avocado ya Hass itakuwa ni mzuri.
Yeah.
Nimeona kwamba baada ya kufinya ama kupress ile ndio uweze kutoa mafuta, pengine umeweza kujua ni vipi ambavyo unaweza kile kingine kinabaki kinaweza kutumika.
Yeah, kuna vitu mingi kenye mabaki yenye inabaki after ukishatoa mafuta, utoe powder. Kuna hii ngozi yake inabaki na kuna hii yenye umefinya mafuta inabaki.
Ah. Ah. Aha.
Inakaa kama powder ama tuseme tu kama chakula ya ng'ombe ama kitu hizo kama tu hivyo.
Mhm.
So tunafanya still research tuone kama inaweza saidia wanyama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanyama wanaweza kula.
Aha.
Tumejaribu kwa kuku, kuku hazitaki.
Mhm. Aha.
Umbwa, sana sana watu wanasema umbwa inakula avocado ikiwa mzima.
Mhm. Aha.
Lakini haikuli hii hata ikiwekwa kwa chakula. Hiyo tumethibitisha na hazikuli.
Mhm. Naam.
Lakini sisi tunaendelea kufanya research tuone kuna hawa samaki, watu wanafuga samaki.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni research lakini bado tunaiendeleza vizuri.
Aha.
Tuone kama watakula kabisa. Lakini kuna kidogo wanasema fish zinakula.
Mhm. Aha.
Wale watu wanafuga hawa caterpillars wadogo, wale wanafuga hazo nini, tugunyo, let us see that.
Aha. Mhm.
Kata hizo tudogo, yani worms,
Aha. Aha.
wanalishwa hizi. So still tunataka tuone, for us tuone kama hiyo research it's true ama ni kitu ingine tofauti.
Mhm. Hii ni chakula yao. Mhm. Naam.
So, yeah.
Mhm. Tukiondoka kwa hilo Bwana Ngure, sijui kama una lipi la kuongeza.
Ningetaka kuongeza ya kwamba kuna research bado tunaendelea kufanya so that we see how unaweza kufanya hii kazi ikiwa in a big way.
Aha.
This is just a small way when we are doing the research.
Mhm.
Na this is kazi ya YAWMBART ni kuendelea kuonyesha, kwanza kuelewa kabla hatujaenda kufundisha wale wengine.
Naam. Mhm. Aha. Naam, na mtazamaji, natumai kwamba umeweza kuelewa hiyo. Kando tu na avocado nimeona kwamba una ile ngozi yake ya juu. Pengine bileo ina kuna
Ngozi yake ya juu still inatumika kama makaa.
mhm,
Ukishatoa kila kitu inabaki tu ngozi yake. Hiyo ngozi yake tunaikausha, then kuna ile mashine yenye inatoa makaa.
mhm, mhm,
So hiyo makaa tutarudi tupike nayo.
mhm.
So kwa avocado hii yote hakuna kitu kinapotea.
Naam. Kwa hivyo mtazamaji, natumai umeweza kuona kwamba wewe kukula avocado ile yako na kutupa ni kumaanisha kwamba unakosa kuona the addition ambayo ama the value addition ambayo Bi Rea na Bwana Ngure wameweza kuona. Na tukiendelea kusoma, natumai kwamba wewe utakuwa mmoja wa wale ambao watakuja kupata ama utakuwa na interest ile ya kuja kuwatembelea na kuona kazi ambayo wanafanya. Twende kwa tunda la embe.
Maembe, okay.
Aha.
Kuna ile embe full huwa tunakula tu maembe, tunakula nyama yake ya ndani, ngozi tunatupa na mbegu tunatupa.
Aha. Mhm.
Okay, ile nyama yake ya ndani tumefanya research tuone kaa kuna kitu ingine inaweza toka apart from kukula na kunywa juice yake.
Mhm. Mhm.
Na ile juice haijawekwa sukari, haina chochote.
Mhm. Naam.
Ile tu umeblend tu juice peke yake.
Aha.
So tukawafikiria, tukafanya hiyo research, nikaona kuna kitu inaitwa mango sheet.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mango sheet ni kama hii.
Mhm.
So hii mango sheet ina na bread juice, then naiweka kwa moto kitu 4 to 5 minutes.
Mhm. Aha. Mhm.
Then naimwaga hapa ikiwa moto.
Mhm. Mhm.
'Cause hiyo kuweka kwa moto inasaidia kukill the bacteria, ile the freshness ya mango inaisha, ndio isikuje ikaharibika ama ikamea molds, kwa sababu mango ni fresh.
Aha. Aha. Naam. Mhm.
So nikichoma kwa moto, then natoa, inatoka kitu kama hii.
Mhm. Mhm.
Itatoka hivi. Hii bado itaenda for today, tomorrow, for 3 days still.
Naam. Aha.
Ndio itoke kitu kama hii. Ikishatoka kitu kama hii, nitaitoa yote kwa hii tray yangu, then nikate into pieces.
Mhm. Aha.
So these pieces nita fold ka roll.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni moja tu, ni method moja tu ya kuweka.
Naam. Mhm.
Roll unaweza weka roll kubwa ama tudogo ama medium size.
Aha.
So na hiyo inasaidia kumaliza hiyo, yani inasaidia kufanya hii snack iishi kwa muda mrefu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo tunaona kwamba kando tuna maembe kuweza kutoka juice, tunaona kwamba inatoa snack ambayo tumeweza kuona inapitishiwa pengine process tofauti tofauti ili pengine ukaweza kutueleza inaweza kukaa kwa muda mrefu kiasi gani?
Okay, for example, hii nilitengeneza, nilifanya research yake nikasema nitengeneze, that was last year wakati I think wakati tu kama February tuko wa maembe.
Mm. Aha. Naam.
So nikaitoa, nikaipika tu, nikaitengeneza tu hivi. Then by the way ilikuwa mingi. Hii ni kidogo, ni kukula tumekula sana.
Aha.
Na watu wenye wanakuja wanakula.
Aha.
So nikaiweka, hii imeishi kwa fridge.
Mhm.
But sometimes tunatoka tunaacha fridge ikiwa off, tuone the behaviors.
Mhm. Aha.
Na hiyo muda yenye imekaa ilikuwa imejaa hapa. Hiyo muda imekaa, nimeona hata ukizima fridge haiharibiki.
Mhm. Naam.
Kwa sababu gani?
Aha.
In the first stage tulifanya hii mango juice ikachomwa na moto.
Mhm. Mhm.
Ndio to kill the bacteria.
Aha.
That is.
Kwa hivyo hahitaji pengine preservation ama kuwekwa speciali. Ukiweka tu mahali kuna baridi ama ukose kuweka mahali kuna baridi bado itakuwa ni sawa.
Yeah, itakuwa sawa.
Naam, hiyo ni njia ya pili mtazamaji, ambayo unaweza kufanya avocado yako ama unaweza kuadd value kwa embe lako. Jambo lingine naona kwamba tuna vitu zinakaa crisps.
Yeah, kuna other things.
Kuja upande.
Mm.
Mango still inaweza toa crisps.
Ah.
So this is the fresh mango.
Mm.
Hii ni fresh mango.
Ah. Ah.
Hii nimeikata crisps, taiweka kwa jua.
Ah.
Okay, by this mango sheet tunaikausha na jua.
Mm.
Sasa si kama avocado, naikausha kwa jua.
Aha. Aha. Aha.
Hata hii fresh mango crisps naikausha kwa jua 3 to 4 days.
Mm. Aha. Aha.
So itatoka kitu kama hii.
Aha.
Hii ni ngumu, ukiweka kwa fridge inakuwa gumu kabisa.
Mhm.
Lakini ukitoa kwa fridge si gumu.
Aha.
But life shell yake hii bado hatujaithibitisha kabisa.
Aha.
Si kama hii yenye si kama hii ya mango sheet yenye at least imekaa for year, but for this one hatujaithibitisha kabisa.
Aha. Mhm. Mhm.
Ile muda either ni 6 month ama 1 month, hiyo bado.
Mhm. Kwa hivyo tunaona kwamba tumeweza kutoa vitu vitatu, na jambo ambalo mtazamaji ningependa ukaweza kujua ni kwamba hakuna kemikali yoyote ambayo tumeweza kuona inatumika. Bwana Ngure na Bi Lea hawajatuambia kwamba kuna kemikali ambayo inatumika ili kuweza kuadd value kwa embe na avocado. Kwa hivyo kwa mafikra yangu ama kwa fikra yako pia mtazamaji, unaweza kuona kwamba si kitu kibaya pengine cha kuweza kutumia. Na kwanza niwapatie hongera kwa kazi na kuweza kutufungua macho na kufungua mtazamaji macho kuona kwamba kazi tu si kula embe na si kula tu avocado. Pengine tu kando na matatizo ambayo pengine mnapitia ya kuweza kukosa mashini, pengine ni matatizo kama yapi ambayo mnapitia katika kufanya hii micro business?
Naweza kusema tatizo la kwanza ni hiyo kupata pesa ya kununua machines. Na hiyo tunaendelea kusuluhisha polepole.
Fanya uchunguzi.
Tutatafuta pesa tununue machines ya line ya especially line ya avocado, kwa sababu avocados ni mingi. Lakini the challenge we are likely to get ni kwamba these fruits ziko na seasons. Unakuta kwamba kama saa wakati huu maavocado ni mingi kabisa, after about 2 months zimeisha. Kwanza maembe ndio iko hata na season kidogo, maybe a month. So hiyo miezi ingine yote, what will you be doing? That is why we want to have a number of products, ili kama hii ikiisha, then another fruit is there, then we proceed like that.
Naam.
Ile mambo ingine hatujamalizia, tuende through the KEBS ili tuweze kuangalia the quality na
Pengine kupatiwa ruhusa ya kuziuza.
yeah, ili tupatiwe wakati wa kuuza. So we are still doing the research for now.
Na natumai mtazamaji kwamba na pengine kabla hatujaweza kumaliza kipindi kwa sababu naelezwa muda wangu umeweza kuisha, pengine target audience ama mtakuwa mna target watu kama wagani?
Yeah.
Hamjauza hata mafuta yale ya kupika?
Hatujaanza kuuza kwa sababu tunaendelea kufanya research yetu, lakini tunakula sisi wenyewe na
Naam. Umepatia majina pengine hizi bidhaa ambazo umetengeneza?
bado hatujapatia, lakini we have come up with quite a number of suggestions, but we have not come up with the actual one tuweke. So tunaendelea na hiyo safari saa hii.
Na mtakuwa mna target kina nani pengine baada ya kutengeneza vitu kama hizi na powder
So yeah, so our target group ni youth and women, kwa sababu hatutaki kufanya ili tuanze kufanya hiyo industry hapa.
market?
What we are doing is that first of all we do research ili tukienda kusomesha watu ni kitu sisi wenyewe tume experience, na hata watu wakikuja watakuta kama tunafanya hiyo biashara. The other target group ni even men. Tunataka wazee wajue hii biashara ili waweze kutransfer to their wives and also their children, kwa sababu tunaelewa wanaweza kupata capital ya haraka. So wakati wakijua hivyo, sasa machines ndizo itakuwa tunawaandikia business plans, project proposals ili waende wanunue hizi machines. So the objective is hawa watu, the target group ni hawa watu waelewe zaidi na waende wakafanyia hii biashara huko nyumbani kwao.
Tukifunga kipindi, ningependa kupatia kila mmoja wenu nafasi na ningependa tukaweza kuwashauri wale ambao wanasema hakuna kazi ama wale ambao wanateseka huko vijijini, mijini na kusema kwamba hakuna kazi. Sijui mngependa kuwashauri vipi? Tukianza nawe Bwana Ngure.
Mimi naweza kueleza watu ya kwamba hizo spaces wako nazo kwa manyumba zao, they are spaces they can utilize kutengeneza mali na pesa mingi. Na after that then we come together, alafu we look for the market as a team for those products.
Naam, Bi Lea.
Kwangu naweza ambia watu ile kidogo mtu ako nayo, unaweza kuwa na pesa kidogo ununue hizo avocado, maybe uone vile itakuja. Then na kutoka hapo unaweza anzia the same to farmers, we to encourage farmers wenye wana watu wapande avocado, hata maembe places zenye zinaweza farm maembe na ma avocado ndio tuweze kutengeneza.
Naam, asante kwa hilo. Kwa yule ambaye hakuanza kipindi nasi, Bwana Ngure, ningependa ukaweza kumweleza mnapatikana wapi, hasa mnapatikana wapi, akitaka kuwatembelea atakuja, na mnaweza fikiwa kwa njia gani, nambari ya simu na pengine mitandao ya kijamii ikiwa kunayo.
Asanti. Hapa tuko ni teachers na niliamua kukaa hapa because I'm professing making your compound a micro industry. It should also be a micro office. Kwa hivyo natarajia kuendelea kukaa hapa. Hapa ni Teachers Estate karibu na it is just behind Hilux Guest Hut. Iko tu hapa hapa opposite. Na namba ya simu ni 0720 640 950. Na tuko na mail tunaita yawmbart@gmail.com.
Na akitumia pengine njia hiyo ya barua pepe ataweza kukupata.
Enyewe.
Na mtazamaji, kwanza niwashukuru kwa muda wenu na vile vile kusaidia vijana na pengine jamii ambayo haijaweza kuelewa ni vipi ambavyo wanaweza kupanuka na kukosa kuona tu mambo kikawaida na kuona zaidi ya yale ambayo tunahitaji kuona.
Yeah.
Na mtazamaji, tukaweze kufungia vilago vyetu hapo, nikitumai umeweza kusoma mawili matatu, na ukitaka pengine kufika hapa umeweza kujua ni kwa jinsi ipi utaweza kufika hapa. Nimekuwa kwa Moses Kagimbe, niweze kurudishia shukrani kwa wale wote ambao wamefanya kipindi hiki kikaweza kukamilika, nikianza na mpiga picha wangu Emmanuel na vile vile mwelekezi wangu ambao ni Janet Kanali na Paul Mbogwa. Na kwako ambayo umeweza kutazama kipindi hiki na kutuma ujumbe wako kupitia mitandao yetu ya kijamii na nambari yetu ya simu, pia tunakudhamini. Tukutakie usiku mwema hadi wakati mwingine tusome mengi ambayo yanaambatana na biashara.